Kwa furaha awakubali wenye mavazi ya harusi. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji. Kwa majina yangu naitwa Miriam Chirwa Edward Thomas Mwakionde. Mpenzi mtazamaji, napenda nikukumbushe jambo moja ya kwamba usisome maandiko kwa kufuata akili na mawazo yako, ila unatakiwa uyafunue maandiko ili maandiko yafunue tabia yako. Sijui tunafuatana hapo. Unatakiwa uyachunguze maandiko ili na yenyewe yachunguze mwenendo wako. Sio unafika unatuhubiria kutokana na kile ambacho akili yako imekuagiza. No, no, no. Inatakiwa wewe utuhubirie kutokana na Roho wa Mungu alivyokufunulia, kwa sababu unapoyafunua maandiko ndivyo maandiko yanavyozidi kufunua mawazo, fikra na akili yako. Lakini ukiyafunua maandiko huku unawaza habari nyingine, hautakuwa salama. Jambo lingine, ili tabia yako inende sawa na mapenzi ya Mungu, ni lazima wewe ukubali kuenenda na Mungu. Usitake Mungu aenende na wewe wakati wewe hauenendi na Mungu. Pia wengi tumekuwa tukitumia vifungu vya Biblia kwa ajili ya kutetea ulevi, ulafi na mambo yetu yote yaliyo madhaifu na machukizo mbele za Mungu. Basi zamani zile za ujinga, Mungu alijifanya kama haoni, lakini anatualika wote ili tumrudie yeye na tufanye toba ya kweli. Bwana akubariki sana unapoendelea kutafakari maneno haya. Nakutakia siku njema. Mungu awe nawe. Asante.